Kwa kile ambacho kinaendelea kwenye michuano ambayo Simba Queen wanashiriki kwa sasa na kufanikiwa kufika hatua ya fainali ambapo panapo majaliwa kesho tunakwenda kuishuhudia. Siri nzima mafanikio iko nyuma ya mwalimu mkuu wa klabu hiyo. Nazungumza naye hapa kujua kile ambacho kipo, kwa ambacho nitamuuliza mimi kwa wingi na uchache kweli kweli. Usiniache. Coach, niseme shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Uzima?
Mzima kabisa, mzima kabisa.
Mwalimu, tangia michuano hii ya CECAFA imeanza, Simba Queens imekuwa na kiwango kizuri sana. Tangia hatua ya makundi mpaka sasa imefanikiwa kufika finali, kesho tutakwenda kuishuhudia. Imekuwa ni timu ambayo inaburudisha sana kuiona. Siri ya mafanikio nyuma ya hili ni nini?
Ya Simba kama Simba baada ya kuwa bingwa wa nchi, tulijua tunaenda kushiriki mashindano kama haya. Na ukumbuke Simba ikiwa bingwa mara tatu mfululizo, mara moja imeshiriki mashindano kama haya Nairobi, wakafanya vibaya. Siwezi kulizungumzia sana kwa undani hilo kwa sababu sikuwa mwalimu wa timu hiyo. Kwa hiyo nilipokuja hapo mimi nikuja kuangalia kwamba okay, madhaifu ya Simba ya kipindi kilipita ilikuwa ni nini. Kwa hiyo unakuta usajili wangu ulianza kulenga kwamba tunaenda kukutana mashindano ya namna gani. Baada hapo kuona kwamba tunaenda kucheza mashindano ya namna gani na tunatakiwa usajili wa namna gani, tukatengeneza usajili ambao unafanana na mashindano ya kwenda. Kiufupi ni kwamba Simba ni timu kubwa na imesajili kikubwa na ndio maana inafanya vizuri kwenye mashindano haya. Ni kwamba tuna plani ya kucheza knockout game. Tulikuwa kwenye ligi kwa maana ya makundi, sasa hivi tumefika mahali pa kucheza knockout game. Umeona knockout ya kwanza ya nusu finali tumefanikiwa. Tunategemea tutengeneze knockout ya pili ya kuingia kwenye kucheza finali ambayo ni ya Watanzania, kwa maana kwamba barabara zetu, maji yetu, viwanja vyetu, hatuna sababu ya kukosa kuchukua ubingwa.
Na imani ipo kubwa kwamba kesho panapo majaliwa, kwa maandalizi ambayo umeyafanya kama mwalimu, tunakwenda kunyanyua makwapa.
Kabisa kabisa.
Mimi kwanza nikupongeze kwa hilo na pia naliombea.
Na nashukuru sana.
Sawa. Nataka kufahamu, umekuwa mwalimu kwa muda mrefu, experience ipo kubwa. Kuna changamoto yoyote ya kucoach timu yenye jinsia ya kike?
Changamoto zipo, lakini sasa hivi vitu vyote lazima ukumbuke vinaenda na weledi. Mimi taaluma hii ni ya kwangu, nimesoma. Na unaposoma ni kwamba lazima kuna kitu kinaitwa nani, players management. Ukishajua management kwa wachezaji haikusumbui sana. Watoto wa kike ni watu ambao ni delicate sana. Kwa hiyo nitakiwa utafute ujue namna ya kuishi nao. Lakini unapokuja kwenye swala la mpira wenyewe kama ulivyo, una hadithi zake ziko uwanjani, huna tofauti na kumtafsiri mtoto wa kike na wa kiume ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwenye mpira tunabaki pale pale, isipokuwa ni mtu kama mtu na, kama na watoto nyumbani, kuna mtoto wa kwanza na wa mwisho na wa katikati, kuna na malezi tofauti kidogo. Kwa hiyo udelicate wa watu unakuja kwa sababu hiyo tu, lakini otherwise kwenye mpira ni kitu cha kawaida chochote. Oda ukitoa inaingia kwa watu wote.
Tunafahamu kwenye mpira wa wanaume watu wako quick reaction, pace kubwa, wanakimbia, nguvu. Wewe ni mwanaume, ukiwa train wanawake kwa ile slow waliokuwa nayo, haikupi hasira kwa namna moja ama nyingine kwamba kwa nini isiwe kama vile, au unazoea, unajaribu kuzoea mazingira halisi?
Hilo jambo nalifahamu. Na ukumbuke mimi nilikuwa mwalimu ni muumini wa timu za vijana wa kiume. Mimi na kituo changu kinaitwa Wakala Msomi. Bado nimefundisha national team ya kwenda Gabon, ilikuwa mkononi mwangu mpaka ina qualify kwenda Gabon. Nalijua hilo. Kwa hiyo unapokutana na watoto wa kike unaweza kaweka hata game kabisa ukacheza watoto wa kike na wa kiume, lakini unaona kabisa okay, impact hii yani labda pace hii au endurance hii kwa watoto wa kike anagombana na mtoto wa kiume labda wa under 17 wa under 20, unaona ikimpeka kwa msichana mwenzie itakuwaje? Kwa hiyo unapata picha kwamba ukimpeka kwa msichana mwenzie huyu anazidi. Kwa hiyo ukishalijua hilo wala halikupi tabu, na namna ya philosophy ya ufundishaji, kuna ile methodology ya ufundishaji kwamba mtoto wa kike anatakiwa aweje na wa kiume ukoje. Kwa hiyo ukishalijua hilo wala halikupi shida sana.
Kuhusu ligi,
Ligi wakae wakijua kwamba Simba ni back to back. Ninazungumzia kama sasa hivi nazungumzia klabu bingwa Afrika Mashariki, nazungumzia klabu bingwa Afrika, alafu nizungumzie ligi ya ndani. Hiyo ligi ya ndani hiyo wakae wakijua kwamba ili nicheze mashindano haya lazima niwe bingwa kwenye ligi ya nyumbani. Hiyo back to back hiyo mimi naamini itakuwa ya kwangu ili kusudi niendelee kushiriki mashindano kama haya.
Kocha, mimi nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana sana. Asante sana.
Huyo ni kocha wa Simba Queens kwenye kile ambacho umemsikia akichagiza hapa. Tumezungumza machache, lakini utakuwa umefaidika kwa namna moja ama nyingine kwenye kile ambacho kimezungumzwa hapa tangia tumeanza mpaka tumetamatisha. Hussein Mchomvu, Diego, Jamestown nyuma kamera. Sote tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba Queens kwa michuano ambao wanacheza sasa hivi, wamefanikiwa kufika hatua ya fainali. Niko na Opa Clement, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye klabu ya Simba Queens. Nazungumza naye machache kwenye kile ambacho utanisikia kwa wingi na uchache wake. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Jamestown, usiniache. Saizi uzima, asubuhi tumeamka, kwangu ni afya njema, sijui kwako Opa.
Salama. Upo. Pango afya njema kabisa.
Sawa, Opa, michuano hii ambayo mnacheza sasa hivi, performance ya timu yenu imekuwa ni nzuri sana. Mmefanikiwa kupita mlikoanzia nusu finali mpaka sasa hivi mmefanikiwa kutinga hatua ya finali. Nataka kufahamu experience uliyoipata kwenye michuano hii ni ipi?
Cha kwanza, performance inategemeana na maandalizi. Tumefanya maandalizi mazuri na lengo letu katika mashindano haya Ni kufika fainali na kuchukua kombe, kwa sababu mashindano kama haya tulifeli Kenya. Kwa hiyo msimu huu tulikuwa tunahakikisha tufike fainali na Mwenyezi Mungu akijalia tuchukue kombe.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja, nikianza kukunukuu na wewe, bado tujaona ile ikiwa kubwa sana kama jinsi ambavyo tumekuzoea. Kuna changamoto yoyote ambayo unaipitia?
Hamna changamoto yoyote. Ya, sisi tunacheza ili mradi timu ipate ushindi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachoangalia tucheze, tuvuke kwenye nafasi hii hapa, tuchukue ubingwa. Yeah.
Ulipata nafasi ya kutoka nje ya Tanzania, Clement. Wadau wengi wa michezo ikiwemo mimi tukategemea kuona makubwa akifanyika huko, lakini kwenye wakati wa sintofahamu Clement tena upo Tanzania ukijiunga na Simba Queens. Changamoto ilikuwa ni nini ama tatizo ni nini?
Baada ya mashindano haya watajua, lakini hamna changamoto wala hamna tatizo lolote. Yeah.
Kwa sasa huwezi kulizungumza hili.
Watajua, nilishazungumza sana kuhusu hilo. Kwa hata nikiendelea kuzungumza hapa atakuwa marudio. Wasubiri baada ya nini hapa mashindano haya watajua kila kitu kitakuwa wazi.
Sasa mimi naomba hayo marudio niyapate mimi. Ulivyoenda nje ya Tanzania hali halisi ilikuwaje?
Hali ilikuwa salama tu. Yaani kama nilivyosema, mimi nilienda kule kama mchezaji wa Simba. Kwa hiyo nimerudi hapa bado ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo chochote kitachoendelea watajua baada ya kuisha mashindano haya watajua.
Kwa hiyo tutegemee siku moja tena kuona ukitoka ama tumerudi ndo tunaendelea hapa hapa ndani?
Hawategemei chochote kwa sababu mimi nacheza mpira ili niendelee kupiga hatua. Simba, nilipofika Simba hapa nimepiga hatua na bado safari yangu inaendelea, haiwezi kuishia.
Sawa. Nataka kufahamu kwako experience ya mpira wa nje kwa namna ambavyo umeucheza kwa muda mfupi na hapa Tanzania, tofauti yake ikoje?
Kwa mpira wa kike tuseme tofauti yake ni maandalizi na viwanja, jinsi wanavyoichukulia timu ya wanawake.
Kwa uwekezaji kwa upande wa wanawake kwa nje ya Tanzania ni mkubwa kuliko wa ndani.
Ya, ni mkubwa kiukweli, ingawa TFF wanajitahidi sana kuisaidia timu ya wanawake, lakini bado hatuwezi kufikia kama kulivyo kule.
Unafikiri ni changamoto kubwa ambayo inasababisha hapa ndani pasiwe na uwekezaji huo mkubwa ni nini, ukiwa kama mchezaji ambaye unahudumu kwenye sekta hiyo?
Kama unavyojua kwa wanaume sana kuna wa NBC sijui kuna nani ya, lakini kwa wanawake bado hajatokea hivyo. Ndio maana nakwambia TFF wanajitahidi sana kupambana. Naamini tutafika tunapotaka.
Sawa, michuano hii inakaribia kumalizika mkiwa mmefanikiwa kuingia fainali. Maandalizi kuelekea mchezo wa fainali yakoje?
Si tumejiandaa vizuri. Ya, ni tunasubiri tu siku ya kesho ifike. Ya, tucheze finali.
Nikushukuru sana Clement.
Asante.
Uliotoka kumsikiliza hapo ni Opah Clement, mmoja wa wachezaji wenye kipaji kubwa sana cha mpira wa miguu akitumikia Simba Queens. Umesikia yale ambayo ameyazungumza kwa wingi na upana wake. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, naitwa Diego. Wakati mwingine tena.
Majirani!